Imeandikwa kwenye Yeremia 17 mstari wa 5. Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Maandiko matakatifu yanatuonyesha wazi ya kwamba Mungu pekee ndio anayefaa na kustahili kutegemewa. Karibu katika maombi ya kumwomba Mungu akutetee dhidi ya shida yako. Pengine umekutana na changamoto nyingi, unahitaji mtu wa kukusaidia, unahitaji mtu wa kukupatia jambo fulani, lakini umehangaika na wanadamu, umekosa msaada. Nataka nikwambie, Mungu pekee ndiye msaada wako dhidi ya shida hiyo. Usihangaike, usiteseke. Amini kwamba yeye ndiye mtetezi wetu. Yeye ndiye anayetuokoa dhidi ya shida mbalimbali. Yeye ndiye anayeuisha nafsi zetu pale ambapo zimekata tamaa na kuchoka. Zaburi ya 119 mstari wa 154. Unitetee na kuomba, uniuishe sawasawa na ahadi yako. Lakini pia kitabu cha Mithali sura ya 31 mstari wa 8. Fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliyebubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Pengine umeachwa, pengine umeumizwa kwa jambo lolote lile, pengine una mambo ambayo unahitaji upate ili uweze kuvuka, umekosa watu wa kukusaidia. Maombi ya leo ni maombi ya kutafuta ukaribu kati ya wewe na Mungu na kumwachia Mungu mizigo yako. Mtwishe Mungu fadhaa zako, mtwishe Mungu mizigo yako, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu. Leo tunaenda kumwambia Mungu tumechoka, tunahitaji Mungu uingilie kati, tunahitaji Mungu tutetee. Umepigana mwenyewe, umefika mahali umechoka. Umepambana kwa nguvu zako, imefika mahali umeishiwa nguvu. Pengine unaumwa, pengine uliahidiwa na ahadi haijatimia. Usiogope juu ya hayo. Mungu aliyekuumba anayo njia katikati ya hilo gumu. Mungu aliyekuumba anayo sababu ya wewe kupita mahali hapo. Usiogope. Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, nipo mbele zako, ninajikabidhi kwako na kukabidhi mawazo yangu yote kwako. Ninaomba msaada wako. Nimechoka kutegemea wanadamu na kutazama wanadamu. Leo nimegeuka kwako. Ninaomba uingilie kati, unisaidie. Ninakukabidhi kila ninalolifanya liwe kwako, na wewe ndiye uwe mtoa majibu yangu. Wewe uwe mtoa majibu kwangu, katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa kila kazi ya shetani inaonizonga na kunitia hofu na uoga, iniachie kwa jina la Yesu. Amen. Gusa mahali panapokusumbua, na kama huna mahali panapokusumbua lakini kuna changamoto unapitia, inua mkono wako juu nikuombee. Bwana Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu. Nenda kila kinyume na kila shauri la giza ambalo linafanya kazi ndani ya mwili huu, ndani ya uchumi wa mtu huyu, ndani ya kazi ya mtu huyu, ndani ya afya ya mtu huyu. Nasambaratisha kila roho za giza ambazo zinajiinua, zikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Nenda kila kinyume na laana, nenda kila kinyume na maneno mabaya yaliyotamkwa juu yako, roho ya hofu, roho ya mauti, toka kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto mbaya wakati wa usiku, roho ya kuonewa, roho ya kutiwa giza, toweka kwa jina la Yesu Kristo. Natamka nuru ndani ya maisha yako. Naondoa kila balaa lililokuwa mbele yako, naondoa kila hofu iliyokuwa mbele yako, naondoa kila giza lililokuwa mbele yako, likuachie kwa jina la Yesu Kristo. Kuna shida yako, pengine una kesi mahakamani, pengine kuna mahali unaenda huna mtetezi, hujui nini utakachoongea, hujui nini utakachosema, una CV zako, unataka upeleke mahali fulani, unataka usafiri uende mahali fulani, hujui nani atakaye kutetea. Leo ninakuombea, malaika wa Bwana wa utetezi watangulie mbele yako, waende wakakutetee, wakatetee njia yako, wakatetee kazi yako, wakatetee safari yako, wakatetee ndoa yako, wakatetee huduma yako, uchumba wako, ndoa yako. Mmekuwa kwenye mafarakano ya familia, hujui nani atakayeiokoa familia yako, nani atakayekutetea. Leo nakuombea Mungu akutetee. Kila roho ambayo adui shetani alikuwa ameipanda na ing'oa kwa jina la Yesu. Kila pando lililokuwa limepandwa hapo nyuma na litoa kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa, roho za giza, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu. Chomoka, toweka, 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 Natuma moto kwa jina la Yesu hapo ulipogusa. Kama panakusumbua, natamka uponyaji, natamka uzima, naondoa kila roho ya giza, naondoa kila mpango wa shetani, naondoa kila maneno mabaya yaliyotamkwa juu yako, na yavunja kwa jina la Yesu. Roho za hofu, roho za vitisho, roho za uoga, toeka, toeka kwa jina la Yesu Kristo. Natamka jambo jipya juu ya maisha yako, natamka hatua mpya ndani yako na kutabilia kama mtumishi wa Bwana. Mungu akupe hatua nyingine, Mungu akufanyie njia, Mungu atangulie mbele, Mungu akakutetee, Mungu akakutetee. Umetetewa na wanadamu, imetosha. Mungu akaingilie kati. Wanaotumia pesa zao, wanaotumia uchawi wao, wanaotumia majini yao, wacha Mungu aingilie kati. Wewe mtumie Bwana kama Daudi alivyosema ya kwamba wewe unakuja kwa silaha nyingi, lakini mimi nakuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Nami nasema leo jina la Bwana wa majeshi likawe mbele yako. Wanaotumia silaha za uchawi, uganga wao, mizimu yao, na iharibu kwa jina la Yesu, bali nguvu ya Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu akufunike na kukutetea. Kila mpango wao uharibiwe kwa jina la Yesu, uharibiwe kwa jina la Yesu. Mungu akupe afya yako njema, Mungu akupe hatua yako njema, uchumi wako urejee, kazi yako irejee, amani yako irejee katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea, ninakubariki na kufunika kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana uwe pamoja nawe, mkono wa Bwana ukuhudumie, nuru ya Bwana ikuangazie katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini Mungu amekubariki na kukuhudumia kupitia maombi ya utetezi wa Mungu. Ninakuombea Mungu akutetee na utaona mabadiliko makubwa. Jambo la msingi ni kuamini tu. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au ukatembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.